Kwanza, fomu zao za ndani ya chama za kutia nia ya kugombea ubunge, sio? Ndio. Sasa chukua tuongoze.
Mheshimiwa Naibu, nikushukuru. Tunao wagombea wetu wa ubunge wawili, mgombea wa ubunge wa jimbo la Ruangwa Mheshimiwa komando wetu Ali yuko hapa, lakini pia tunaye kamanda wetu, komando wetu Mheshimiwa Mkola aka Shadia, naye atachukua fomu hapa kwenye jimbo la Ilala. Kwa hiyo tutaanza na mheshimiwa mgombea wetu Mtiania Ali wa jimbo la Ruangwa kwa ajili ya kupewa fomu na Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Bara.
Niseme kwa majina, mimi naitwa Ali Bakari Njalila, ni kiongozi kutokea makao makuu, lakini pia na mimi niseme nitumie jukwaa hili kidogo kuwaambia mimi pia ni mtiania wa ubunge jimbo la Ruangwa. Yule mzee amechoka, amestaafu, ameamua kutuachia vijana tufanye kazi ya siasa. Ruangwa Chaumma tunaenda kuichukua kama tutakavyoichukua Ilala. Na ninawaambia tuna sababu nyingi sana za kusema uchaguzi wa 2025 Chaumma tunafanya mabadiliko kwa kiasi kikubwa, na tunaitaka hii nchi, tutachukua dola, tutachukua majimbo yote na kata zote. Sisi hatuna mambo ya kususia susia. Mkituachia chakula sisi tunaenda kupambana, tunakula. Hakuna mambo ya kususia hapa. Na wale mabwana ni waoga sana, kama alivyozungumza hapa mheshimiwa, ni waoga sana. Yaani hapo sasa hivi akishatuona hivi wanaanza vikao huko, kuna nini pale, kuna nini pale. Najua hapa mkitoka mtashuka mikono kuulizwa nini kinaendelea. Waambieni Chaumma imeamua kufanya mabadiliko na inataka kuichukua nchi ya Tanzania ili kusudi wafanye mabadiliko ya dhati kabisa ambayo yatasaidia wananchi. Nchi hii tumekuwa na changamoto nyingi sana, licha ya kwamba tuna utoshelevu wa rasilimali, lakini tumekuwa tuna changamoto nyingi sana. Watu wanaishi maisha magumu sana, na changamoto hizi zinasababishwa na mfumo wa CCM ambao wameutengeneza. Tumewapa miaka 60 kutongozea nchi, lakini bado hali za watu zimekuwa duni. Ukikutana na wafanyabiashara utasikia wakilalamika kwamba wanakatwa kodi kubwa, mazingira ya biashara yamekuwa magumu sana. Ukikaa na vijana unasikia kuna changamoto, kuna vijana hawana ajira. Watu wamemaliza kidato cha 4, kidato cha 6, wengine wamemaliza chuo, lakini changamoto imekuwa ni ajira. Serikali ya CCM imeshindwa kutatua changamoto ya ajira katika nchi hii. Chaumma tumedhamiria kuhakikisha kwamba kwa namna moja au nyingine tunaenda kutatua changamoto hizi. Ukikaa kwa wakulima na wenyewe wanalalamika, watu wanalima lakini bei za mazao zimekuwa hafifu. Jitihada wanazozitumia wao kwenye kuzalisha lakini haziendani na matokeo wanayoyapata, na hao ni CCM ndio wametengeneza haya yote. Lakini tunafahamu kwamba majimbo yetu haya yana ruzuku. Majimbo yetu haya kuna fedha zinaenda elekezi kwa ajili ya maendeleo ya jimbo. Ni fedha ambazo wakati mwingine wanatakiwa vijana pamoja na akina mama wapewe mikopo wafanye biashara, lakini CCM wanachukuana ndugu kwa ndugu ndio wanapeana. Sasa Chaumma wanasema au Chaumma tunazungumza changamoto hizo mwisho mwaka huu kuanzia.
Mheshimiwa Naibu, sasa tukio kubwa kabisa leo mbele yetu ni la kumkabidhi fomu Mheshimiwa mgombea wetu Mheshimiwa Mkola. Piga kelele kwa mheshimiwa wetu.
Asante sana Shadia. Safari njema Ilala. Safari njema Ilala.
Kwa majina ninaitwa Shadia Abubakari, ni mtiania wa ubunge jimbo la Ilala. Nikiwa nimezingatia itifaki zote, ningependa kuzungumza mambo mawili matatu ambayo yamenifanya mimi kama kijana mwanamke niweze kugombea nafasi hii ya ubunge katika jimbo hili la Ilala. Chaumma! Asanteni sana.